Mambo vipi mtazamaji wa HOTBIZ TV, ikiwa ndo kwanza tunaikaribisha weekend siku kama ya leo Ijumaa ya tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 2024. Jina langu ni The Golden Voice, hii ni HOTBIZ Update. Kazi yangu ni kukuletea yale yote ambayo yanakuwa yamepop kwenye mitandao ya kijamii. Sasa unatakiwa kufahamu ni kwamba hivi Waswahili wana msemo wao unaosema kwamba hayawi hayawi sasa yamekuwa. Na kweli yamekuwa, kwa sababu ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu imefika. Kama ambavyo msanii Marioo aliahidi kuwa ataacha upako wa burudani kwa mashabiki zake, ile siku basi imetimia. Unaambiwa kwamba usiku wa kuamkia leo tarehe 29, mwimbaji Marioo akiwa amepatana na mpenzi wake pamoja na timu nzima Bad Nation waliwasili katika hafla ya uzinduzi wa albamu yake mpya ambayo imepewa jina la TGS, yani The Godson, albamu ambayo ina jumla ya nyimbo 17 alizoshirikisha wasanii mbalimbali kama vile Harmonize, Alikiba, Aslay, Patoranking na wengine wengi kutokea hapa ndani pamoja na nje ya Tanzania. Vile vile Marioo amepata kuzungumza na vyombo vya habari baada ya kuwasili kwenye eneo la Chips Coco jijini Dar es Salaam, eneo ambalo tukio la uzinduzi wa albamu hiyo ilikuwa inafanyika, na kusema kuwa yapo mengi ambayo anayakumbuka wakati akiandaa albamu hiyo, lakini anajivunia kuleta kitu kikubwa kwa jamii. Nikinukuu alisema kwamba nimewaandalia kitu kikubwa sana, najivunia kuwaletea kitu kikubwa sana kitakachoweka historia. Na kupitia msanii huyu nakumbuka ule msemo wa wahenga unaosema kwamba mafanikio ya mtu hutokana na jitihada zake yeye mwenyewe. Na ndivyo hivyo hivyo kwa upande wake, kwa sababu harakati zake katika muziki zimemfanya kuwa Marioo huyu wa sasa. Nikikumbuka historia yake kitambo, kabla hajawa msanii, Marioo alianza kama mtunzi, huku akiandikia nyimbo baadhi ya wasanii kama vile Mwasiti, Dogo Janja, Shilole, Dito pamoja na wengine wengi. Lakini safari yake rasmi katika muziki, yani kimaanisha kwamba kuwa mwimbaji, ilianza pale alipoachia kibao cha Da Kugumu, nyimbo ambayo ilipokelewa vizuri na mashabiki na kumfanya Marioo ang'ae na kutambulika na watu wengi, na akaendelea kuachia kazi nyingine kama vile Inatosha, Asante, Raha, Mama Amina, For You, na zote hizo zilikuwa ni kazi nzuri ambazo zilipokea mwitikio mkubwa kutoka kwa mashabiki. Naweza kusema kwamba safari ya muziki wa Marioo imekuwa na mafanikio makubwa kwa upande wake, kwa sababu ukiangalia tangu alipoanzia mpaka sasa hivi alipofikia, amefanya mambo makubwa sana kwenye industry hii ya muziki, na vile vile amekuwa na ushawishi mkubwa kwa vijana ambao wanatamani kufikia level kama aliyofikia yeye mwenyewe. Tukiachana na historia hiyo ya Marioo katika muziki, ni kukumbushe tu kwamba kwenye uzinduzi huu wa album ya Marioo ya The Godson, masta wengi walijitokeza kumpa support katika uzinduzi wa albamu yake hiyo ya The Godson. Tumemwona mtu mzima kama vile Sallam SK, tumemwona Joh Makini, AY, Aslay, Baba Levo pamoja na mastaa wengine kibao ambao walijitokeza. Nia tu ni kushow love kwa msanii mwenzao ambaye wamekuwa wakishirikiana naye katika hii industry ya muziki wa Bongo Flava. Na tayari vichupa ambavyo vinapatikana katika albamu hiyo hapo tayari vimeshaachiwa, vinapatikana katika platform zote. Wewe unachotakiwa ni kwenda tu na kusikiliza, lakini vile vile usisahau kudondosha komenti yako. Ni ngoma gani kali kati ya hizo ambazo Marioo ameziachia wewe unaona inakuburudisha zaidi pale unapokuwa unaisikiliza? Mchongo ni kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uweze kuwa mwanafamilia wa HOTBIZ TV. Mimi ni The Golden Voice. Till the next time, bye bye.